Ya uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kuafikiana na kumwongezea mkataba wa muda mrefu zaidi beki wao wakati namzungumzia Lamine Moro. Uongozi pia wa klabu hiyo umeweka mipango wazi ya msimu huu kwa jinsi ambavyo itakuwa, lakini pia kama kuna nyota wengine ambao siku za karibuni pia wataongezewa mkataba ama wataongezewa mikataba, lakini pia je, Lamine Moro mkataba wake pia ulikuwa ukiishia lini na mengine mengi zaidi ambayo utayasikia hapa kupitia Voice Kitaa TV. Ni kukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kama tayari ulisha kusubscribe, nikwambia asante sana, na tuendelee kuweza kufuatiliana kwenye mitandao ya kijamii Voice Kitaa TV. Unaweza kutufollow huko au unaweza kunifollow mimi kwenye Instagram pamoja na Twitter, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, ni R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa ofisa wa uhamasishaji wa klabu hiyo, na mzungumzia Bwana Antonio Nugaz Swahiba Mtembezi, ameweka wazi kuhusiana na mipango ya klabu kwa msimu huu ama msimu mzima kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda, lakini pia mbali na hivyo ameweka wazi na kusema kwamba Yanga inavyofanya sasa hivi mambo, inafanya mambo yake kwa uhakika zaidi na hakuna ubabaishaji wowote ule. Lakini pia juu ya mkataba mpya wa beki ambaye ameweza kuweza kurefushiwa mkataba, namzungumzia Lamine Moro, kwa ajili ya kuweza kusalia ndani ya kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria, na mkataba wake lini hasa ulikuwa ukiishia. Yuko hapa Antonio Nugaz, sikiliza kwenye mazungumzo haya ambavyo yaliweza kuweza kufanyika na Nugaz ameweka wazi kila kitu na jinsi ambavyo pia wameweza kujipanga kwa msimu ambao ni endelevu ama msimu ambao unaendelea kwa sasa. Nugaz,
Jambo lolote acha lianzie nyumbani, wengine watafakari vichwani ili baadaye uhalisia ujulikane mbeleni. Lakini Lamine Moro atakuwepo Young Africans mpaka msimu wa mwaka 2023, na hii inatupelekea sisi kuweza kutengeneza himaya ya kuwepo na wale wachezaji ambao wanadeliver, wanaonyesha moyo wa dhati, wakiwa na kujitoa kwa ajili ya timu. Na Lamine Moro hilo alihitaji tuchi. Lamine Moro ameweza kufanya vizuri katika msimu huu wa mechi hizi 4-5 ambazo tumecheza. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee leo zimekuwa release rasmi ili kuondoa yale maneno ya hapa na pale kwamba Lamine hana mkataba, Lamine hana mkataba. Kwa hiyo ngoja kila ambacho kitakuwa kikisemwa hichi hakiko hivi, tunaweka uwazi kila yani hatutaki tuone kwamba Young Africans habari zinayumba yumba, habari zitakwenda za ukweli na uhakika. Ndugu yangu Hosea Mtopa,
Kwa uhakika wakitaka fahamu mkataba wake ulikuwa unamalizika lini Lamine Moro?
haujamalizika mkataba wake ulikuwa unaishia mwisho wa msimu huu, kwa hiyo ni contract extension mpaka 2023.
Vipi hamasa ya wananchi msimu tajika wa mwaka 2020 na 21 mnaionaje kama viongozi wa Yanga?
Hamasa imetengenezwa na hata ukiangalia kwa namna kipekee namna ambavyo fan engagement department chini yangu mimi ilivyoweza kuchagiza tokea kwenye matokeo ya msimu uliopita. Huna timu unajikaza kiume, na sasa hivi tukawa na timu ya msimu huu mpya. Kabla kuanza usajili tu tunaufanyia shangwe, usajili tunaufanyia nderemo. Ni ishara tosha kwamba usajili uliofanywa chini ya brand chapa GSM umeweza kuleta hamasa mpaka imefika kipindi jezi ya Yanga inagombaniwa sokoni. Sio jambo jepesi, na hata tulipozindua jezi uliona namna watu umati wa Muhammad ulipoitika hapa Jangwani, kwenye makao makuu ya Yanga Africa. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya timu ya wananchi, na wawekezaji daima watabaki kwa wananchi, kutokana kwamba daima mbele nyuma mwiko. Nataka uwape salamu, waambie washangilie timu yao na sisi tushangilie timu yetu, tubaki arabu wetu na Yanga ya wastaarabu.
umesikia mwenyewe mazungumzo hayo ambako ni Antonio Nugaz wakati akizungumza moja kwa moja kupitia Radio 1, na umemsikia ama umesikia yale ambayo ameweza kuweza kuyabainisha juu ya mipango ya Yanga, lakini pia kwa jinsi ambavyo wamejipanga kwa msimu huu na bado unaendelea msimu. Kwa hiyo kuna vitu vingine vizuri na vikubwa ambavyo vinaendelea kuweza kufanyika ndani ya klabu hiyo. Lakini ameeleza furaha iliyopo mara baada ya wao kuweza kumrefushia mkataba mwingine Lamine Moro, ambacho wamekiepuka ni kile mchezaji tena kumaliza mkataba alafu baadaye kuanza kuvutana mashati pale kwamba ana mkataba, huyu anasema sina mkataba, Yanga anasema ana mkataba. Nafikiri ndo kitu hawakitaki mara baada ya msimu kuweza kumalizika. Wameona wamuwahi mapema sana Lamine Moro. Na Lamine Moro nafikiri kitu ambacho kimewashawishi mabosi kuweza kumwongezea mkataba ni kiwango ambacho ameendelea kuweza kukionyesha kwa michezo yote ambayo anaendelea kuweza kuichezea Yanga, ama niseme tangu nyota huyo alivyoweza kuweza kusajiliwa na mabingwa hao wa kihistoria, ameonekana kuwa mchezaji tegemeo sana. Unakumbuka kipindi kile yalitokea mambo ambayo kidogo yalileta changamoto, Lamine Moro akaondoka, lakini baadaye waliweza kuweza kumrudisha na wakampa mkataba mpya. Walimfuata nyumbani kwao nchini Ghana na wakampa mkataba mpya, na baadaye akaendelea kuweza kusalia katika kikosi na aliendelea kuweza kuonyesha kwamba yeye ni mtu muhimu katika kikosi hicho, na sasa amethibitisha tena na amewashawishi mabosi kuweza kumuongezea mkataba, kwa sababu mkataba ulikuwa unamalizika mwishoni mwa msimu huu, lakini wameona kwamba wasisubiri hadi msimu umalizike, wameona wamalizane mapema kabisa ili pia kuweza kuepukana na mambo ambayo yanaweza kuweza kutokea hapo baadaye. Tuliweza kuona kwa baadhi ya nyota kile ambacho kiliweza kutokea kama kina Papi Kabamba Shishimbi, miongoni mwa nyota ambayo alimpoteza Yanga, alikuwa bado kabisa na kiwango cha kuendelea kuweza kuitumikia club hiyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, na hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kujitokeza, na ni kazi yangu kuweza kuhakikisha kwamba na kufahamisha kila ambacho kinaendelea. Kama kutakuwa na nyota mwingine atakayeongezewa kandarasi ama mkataba mpya, basi mimi nitakufahamisha hapa, ama nitakuja hapa niweze kukufahamisha kwamba ni nani ambaye amepewa kandarasi mpya ya kuendelea kuweza kusalia mitaa ya Twiga na Jangwani. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up kwa Samueli Maboto, big up kwa Pampli Gwanda aka Patrick Dominic, anasema kwamba tunamwombea Faridi Musa aweze kupona. Safi, kila lenye heri kwa Faridi Musa pia aweze kurejea mapema. Lakini pia big up kwenda kwa Paul Mkalawa, lakini pia big up nyingine naitoa kwenda kwa Ezekiel Edward na wengine wengi tu ambao wameendelea kuweza kuiacha maoni yao. Na mtazamo gani? Yaandike maoni yako, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Muhimu pia na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.